Anasema mimi naitwa Meshack, nimezaliwa hapa Tanzania, katika ardhi hii ya Tanzania. Mimi Meshack, katika familia ambayo nimezaliwa ni familia ambayo tunamshukuru Mungu, tumepata nafasi ya kusoma. Katika watoto ambao tumezaliwa sisi tupo wanne nyumbani kwetu ambao tumezaliwa wote ni watoto wa kiume. Ndio, sisi wote kwetu tumezaliwa watoto wa kiume. Ndio familia yetu, kuzaliwa kwetu kutoka Bukoba ndiko ambapo sisi ama mimi nimezaliwa huko, na asili yetu ni kutoka huko Bukoba. Meshack anasema baba yetu ni mfanyakazi na ni mfanyakazi katika serikalini. Kwa hiyo mama ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye anafanya shughuli zake hapa nyumbani, ikiwa ni pamoja na ufugaji na biashara zingine. Lakini mara zote sisi kwetu tumekuwa tunaishi na watu vizuri. Ndiyo, kwetu pameonekana ni sehemu yenye uwezo zaidi. Yaani kuna familia unakuta tunaishi na watoto wa wajomba, watoto wa baba mdogo katika nyumba yetu. Ni kwa sababu ya kipato chetu kabisa. Yaani uwezo kwetu upo, yani kipato kikubwa, yani sisi hatuna shida. Yani kwa maana ya kwa namna ambavyo tumesoma shule, tumesoma nzuri na hakukuwa na kikwamo kwenye upande wa elimu. Kila tunachokitaka tunakipata kwa wakati, vile ambavyo wazazi ambavyo wanatupatia kabisa. Meshack anasema lakini katika vyote ambavyo vipo vinaonekana katika macho yetu, ambavyo wengine vimekuwa vikiwatamanisha ambao wako nje ya nyumba yetu, kwa sababu wengi wanaita nyumbani kwetu ni kwa matajiri. Yani sisi kwetu ni kwa matajiri. Lakini katika vyote baba yetu ni baba ambaye amekuwa akitupa muongozo mzuri, kwa maana ya kutupa elimu na kuhakikisha kabisa mara zote baba amekuwa akisema tusome na sisi pia tutafute vya kwetu, tuwe na cha kwetu, tuwe na majumba yetu, tuwe na magari yetu. Na urithi pekee wazazi ambao wanatuambia sisi ni kusoma, ni elimu. Ni elimu. Maisha yanazidi kusonga mbele. Katika kukua kwetu tumekuwa tukiwa na familia, yani tukiwa na watoto wa ndugu zetu, rika letu. Kwa mfano sisi tunakuwa, nyumba yetu haijawahi kukauka wageni. Anakuja mtoto, unaambiwa huyu ni mtoto wa mama mdogo, anakaa hapa. Kwa hiyo baba amekuwa ni mwema sana, yani kuwasomesha kutokana na uwezo ambao upo nyumbani kwetu. Anakuja, tunakaa kidogo, anakuja mtoto wa shangazi. Kwa nyumba yetu imekuwa ni ya baraka sana. Tumekuwa tukipokea wageni kweli kweli kabisa. Meshack anasema safari siku zote ama maisha siku zote ni hatua. Nakumbuka mimi nilipofika kidato cha 4, wazazi wangu waliniahidi. Ndivyo ambavyo walifanya hata kwa ndugu zangu. Ndivyo walivyofanya hata kwa ndugu zangu, yani kwa ambao nimezaliwa nao. Akasema kwamba nitakapofanya vizuri katika kidato, mtihani wangu kidato cha 4, basi nichague shule, yani nichague shule nyingine ambayo nitataka kwenda kusoma hata kama ni ya gharama kubwa. Natamani kusoma wapi? Ni moja ya zawadi ambayo wazazi mimi waliniahidi. Meshack anasema basi na kweli nikafanya vizuri kidato cha 4 na mimi nikaenda kusoma katika moja ya shule ambazo nimekuwa nikizisikia tu huko Dar es Salaam. Kwa hiyo baba na mama Akaniambia umependa Dar es Salaam? Nikamwambia ndio. Nikamwambia ndio. Na natamani kusoma huko. Nimekuwa nikiona na tumekuwa tukijadili hata kama wanafunzi tunatamani bwana, mimi ni shule ambayo ina jina, natamani kwenda hapo. Meshack anasema basi wazazi wangu baba na mama walinipa nafasi nikaenda kusoma hapo na nikamaliza kidato cha 6. Sasa ni kijana. Ndio, nimekuwa kijana ambaye sasa kama kawaida wakati huo tunasubiri kwa ajili ya mambo ya chuo na nini. Nilirudi nyumbani kwetu Bukoba na tunaendelea na maisha. Maisha ni mazuri sana. Kwetu maisha ni mazuri, hakuna majuto. Sikuwahi kujuta kuwa mmoja wa watoto katika familia hii. Upendo kwetu, tunapendana sana katika nyumba yetu na familia kiujumla. Meshack anasema safari ya maisha ni hatua, tunazidi kupiga hatua. Na mimi nilipata nafasi ya kumwambia baba kwamba natamani pia nipate chuo Dar es Salaam, yani nisome huko pia. Nimepapenda. Nimepapenda. Mama akasema unataka utukimbie kabisa Mesha, utukimbie huku kabisa. Yani wote mnakimbia kimbia, mnakimbia kimbia. Nikamwambia mama, lakini mimi sinakuwa niko hapa hapa. Mbona usemi wengine ambao wameenda kusoma Kenya, wengine ambao wameenda kusoma nje, mimi mbona nacheza tu hapa hapa? Meshack anasema kuna ndugu zetu ambao wengine walichagua, yani ukifanya vizuri baba anakwambia chagua. Kwa hata kama ni nje ya nchi basi unakwenda. Lakini mimi nikasema nataka hapa hapa, nimependa Dar es Salaam, nataka mimi niende Dar es Salaam. Meshack anasema ukafika wakati, zikafika nyakati, basi mimi kwa mara nyingine tena nikapata kibali cha kwenda kusoma chuo katika ardhi ya Dar es Salaam. Nimepapenda kabisa. Meshack anasema kwa wale ambao wamepitia katika vyuo wanaelewa. Kwa hiyo sisi tunasema mwaka wa kwanza, yani tunaingia chuo. Kwa hiyo shauku yetu kubwa kwenda chuo, yani ukishasikia neno unaenda kusoma chuo, basi yani umefikia hatua ya kuingia kuanza masomo katika chuo kikuu, basi unajisikia vizuri sana. Mimi nikawa najisikia furaha sana. Naona kwangu mimi ni hatua na nguvu kubwa, ninapata nafasi, wazazi wananisapoti, kila ninachokitaka na kipata, na furahi, nasoma kwa amani, nasoma kwa furaha, nazidi kufanya vizuri mimi. Meshack anasema nimefika Dar es Salaam, nimefika chuo, tumepokelewa. Kuna ile wanasema party. Party ya kupokea mwaka wa kwanza. Basi tukapokelewa vizuri na kila ambacho kinapungua kwangu haraka sana mimi nimeambiwa niwe natoa taarifa nyumbani, yani sipungukiwi, yani nisipate tabu. Meshack anasema basi kwa sababu nina account kwa maana ya benki, kwa mimi pesa kila kitu mimi naekewa tu, mimi ni kutumia. Meshack anasema masomo yakaanza, maisha ya Dar es Salaam yakaanza, nipo huku nasoma chuo. Meshack anasema lakini niko hapa, unajua tunakutana watu wengi kama kawaida, tunakutana na watu mbalimbali, tunakuwa marafiki. Ndio Meshack anasema nilipata rafiki kabisa, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya vitu tunaendana. Mara ya kwanza tu wakati nipo hapa nimefika chuo, basi kuna mtu ambaye anatokea, mnakuta mnaweza mkashare jambo, mnaendana, yani pengine kimtazamo mnaweza mkawa mnaendana. Meshack anasema nilipata rafiki ambaye alikuwa anaitwa Rajabu. Ndio, kwa hiyo wakati nimefika hapa basi Rajabu anaonekana ni mtu wanasema Mission Town, yani ni mtu wa mjini kweli kweli.
Meshack anasema mtu akaniambia, bwana, huku Dar es Salaam usikae kwa kuzubaazubaa bwana. Usikae kwa kuzubaazubaa, changamka Mesha. Inabidi uwe unachangamka kidogo. Meshack anasema nikamwambia sawa, mimi ni kwa mara ya pili nimekuja huku Dar es Salaam, kwa hiyo sio pageni sana kwangu. Meshack anasema lakini huyu Rajabu anaonekana ni mtoto wa mjini kweli kweli. Yenyewe wewe mwenyewe anajiita Roja. Yani ni mtu wa mjini mjini sana. Meshack anasema huyu ni rafiki, vitu vingi tunazungumza. Meshack anasema nakumbuka siku moja tuko hapa tunajisomea. Huyu kaka rafiki yangu huyu Rajabu alipigiwa simu. Alipopiga simu tu nikaona anajiandaa, nikamwambia vipi? Mbona saizi unatoka? Wewe usomi? Akaniambia mshikaji wangu, nyie kwenu maisha safi bwana. Mimi nafanya vitu viwili viwili, napambana na huku nasoma. Kwetu napajua palivyo. Yaani maisha so mteremko. Najua nyie kwenu maisha safi. Tunaita nyie kwenu kuku vitunguu kawaida sana. Najiandaa chapo hapo, mimi nageuka. Nikamwambia nageuka wapi sasa? Yaani unarudi usiku tena? Nikamwambia napinduka manake asubuhi. Mshikaji wangu napinduka asubuhi. Yaani mimi kesho tena huko. Meshack anasema basi nikamwambia sawa. Nikamwambia lakini wapi hiyo? Akaniambia kausha. Mimi nitapinduka kesho nitakwambia. Meshack anasema basi wakawa anavaa chap chap hapa. Vitabu nini vyote akaviweka pembeni akaondoka. Meshack anasema lakini alikuwa anapigiwa simu kweli. Yaani simu inaita si mchezo. Bwana nakuja, niko hapa. Niko hapa. Meshack anasema nikashtuka, huyu mtu anafanya kitu gani? Mbona wote sisi ni wanafunzi? Kazi gani? Usiku kazi gani? Lakini ni mtu wa mjini, yani ni mtoto wa mjini kweli kweli. Yani mtoto wa mjini. Meshack anasema kwa sababu mimi kilichonileta ni jambo lingine. Kwa hiyo mimi na focus na mambo yangu, haya tunaita ni mambo ya ziada tu. Mambo ya ziada. Meshack anasema basi palipambazuka kama kawaida, na mimi cha kwanza mimi nachokitazamia ni masomo, yani ni elimu zaidi kabisa. Kwa sababu wazazi wetu wanatupenda sana na wanatupa nguvu, yani wanatupa support ya kutosha. Ni sisi tu tushindwe kusoma. Kwa hiyo ndio maana mimi napambana sana niweze kumfurahisha baba, niweze kumfurahisha mama pia. Mara zote tumekuwa tukiwasiliana kwamba naendelea vizuri na masomo yanaendelea kwenda vizuri kabisa. Namshukuru Mungu. Maisha yakazidi kusonga. Meshack anasema siku zinavyozidi kwenda tunakutana na watu wengi, nazidi kupata marafiki. Lakini niseme kitu, nikiwa hapa chuo nilipata rafiki. Huyu ni rafiki ambaye ni Rajabu, lakini pia nilipata rafiki wa kike. Ndio. Na mara zote mimi tangu nimefika huku sikuwahi kuwa na rafiki wa kike. Yaani mimi company yetu, kwa sababu mimi niko na washikaji zangu, lakini katika harakati za masomo basi nilipata rafiki wa kike. Meshack anasema huyu ni binti ambaye alikuwa ananivutia sana katika macho yangu kabisa. Naweza nikasema ni mrembo. Yani unajua hana mambo mengi. Siku zote ninapomuona ni binti ambaye anakuwa chanzo cha furaha yangu. Yani tunaweza tukafika darasani, yani tukaanza masomo, nisipomuona najisikia vibaya sana. Yani hata kama hii ni kipindi ambacho hatuna mazoea. Kwa hiyo wakati huyu binti anakuja katika maisha yangu ni wakati ambao nilikuwa nausubiri kwa hamu sana. Ni lini nitaanza kuwa rafiki wa huyu binti kabisa. Kwa hiyo ni binti ambaye mimi anakuwa chanzo cha furaha yangu. Yani mara zote natamani kumuona, natamani nimuone tu. Yani siku asipokuja, oh, yani nakuwa kama vile ni mtu ambaye ni ndugu yangu. Nawaza yuko wapi? Meshack anasema nakumbuka siku nikamwambia unanivutia sana na natamani tuwe marafiki, tuwe hata ndugu. Yani tuwe marafiki, tuwe hata ndugu. Meshack anasema huyu binti akanambia hakuna shida, wewe umetokea wapi? Nikamwambia tunaonana tu, lakini mimi nimetokea Bukoba. Wewe je? Meshack anasema binti akanambia mimi ni wapi hapa? Mimi ni wapi hapa da? Nikamwambia vizuri. Meshack anasema huyu binti anaitwa Nasma. Yaani ni binti mrembo kweli kweli. Yaani nikisema mrembo, mrembo kweli. Akaniambia nakuona mara nyingi upo kimya kimya sana. Watu ambao mnatoka huko hamuongeagi, upo kimya mwenyewe. Nikamwambia sasa kampani yangu mimi kubwa, washikaji zangu wao niko nao, wakina Rajabu, wakina nani, unajua vitu vingine. Akaniambia vitu gani? Ila nimefurahi kuongea na wewe, tumekuwa sasa marafiki. Nikamwambia kweli navutiwa sana na wewe. Akasema waacha bwana mimi. Akaniambia ndio. Nikamwambia ndio, wewe navutiwa sana, una macho mazuri, wewe ni mrembo, napenda pia unavyoongea. Meshack anasema huyu binti akawa anatabasamu tu. Meshack anasema akicheka, oh, mrembo kweli. Yaani ana karangi fulani, sio mweupe sana wala sio mweusi sana, yani ni wanasema chocolate fulani, yani ni mrembo kweli kweli. Pengine naweza nikamsifia kwa sababu ni binti ambaye mimi kwa macho yangu imempenda kabisa. Meshack anasema safari yetu ya urafiki ilizidi kupamba moto na sikupoteza muda. Nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu Rajabu. Nikamwambia kiukweli tangu nimefika hapa, kuna binti bwana mimi nimemuelewa sana. Yani yuko vizuri kweli, ameuteka moyo wangu bwana. Rajabu akasema usiniambie mshikaji wangu. Yani nani huyu amepata bahati ya kuwa na kibopa? Maana mimi nakuitaga wewe tajiri. Tajiri. Alafu nyie mna sifa nyie. Wacha bwana, nani huyu amepata bahati ya kuwa na kijana wa kihaya? Amejua kwenu ni tajiri, nani huyo? Nikamwambia bwana, kuna binti anaitwa Nasma, unamjua? Rajabu alitabasamu. Nakumbuka alicheka, akacheka akasema, wewe pale umekufa ukaoza, yani umependa kweli kweli. Nikamwambia ndio, nimependa na sitaki kabisa apate tabu. Kwa hiyo kuna wakati tunakula pamoja mchana. Meshack anasema Rajabu akaniambia, wewe umeanza kuchunwa. Yaani wewe hapo ulipo huku Dar es Salaam watoto mjini wanaita kuchuna. Yaani ameanza kukuchuna mapema. Huyo anashajua wewe kwenu kuna pesa, kuna mavumba, ameanza kukuchuna huyo. Wewe unapewa pesa nyumbani kwenu. Nikamwambia ndio. Alafu wewe pia unaenda kumnunulia mwenzako, mwanafunzi mwenzako chakula. Nikamwambia ndio, si upendo? Meshack anasema Rajabu akanambia, angalia huku mjini hapendi mtu, unapendwa pochi. Huku unapendwa pochi. Sasa wewe unatoa pesa, unaamini vipi na kupendwa? Watoto wa mjini hawa. Watoto wa mjini hawa, kuwa makini.
Kuwa makini, watoto wa mjini hawa. Waizi tu hawa. Shauri yako, utatapeliwa. Nikamwambia lakini hawezi, kwa sababu sina ambacho naweza kanitapeli. Wote tunasoma. Hivi vitu vidogo vidogo tu, chakula, kinywaji, ni vitu vya kawaida. Hata nikiwa nyumbani kwetu tulikuwa tunapata wageni wengi na walikuwa nakula na kunywa wakiwa pale nyumbani. Mimi sihesabu kama ni kitu, chakula na kinywaji kama vinapatikana ni vizuri nikashare na mwenzangu ambaye nampenda. Sio ni kama kuna ubaya. Haya, na tuembe rafiki yetu anaitwa Meshack katika safari ya maisha yake. Meshack anasema basi kwa sababu maisha ni hatua, tulizidi kuishi katika mahusiano. Na kumbuka siku zinavyozidi kwenda, Nasma anazidi kuniaminisha, kwa maana ya kuzidi kuingia naye katika mahusiano, yani mapenzi moto moto, mipango mingi. Yani huu ni mwaka wa kwanza tu, lakini tunazungumza mambo mengi kweli kweli. Mungu ni mwema. Siku zikasonga, tukaingia mwaka wa pili, tupo katika mahusiano ya kimapenzi, mimi pamoja na binti huyu anaitwa Nasma. Siku zinazidi kusonga mbele na tunaona tuna hatua kweli, hatua ipo. Maneno mengi ambayo Rajabu alikuwa akiniambia kuhusu huyu binti naona kama mengi ya uongo, kwa sababu naona mbona tunapiga hatua, mbona tunasonga mbele. Mapenzi ni moto moto, mapenzi ni bam bam, yani sio mchezo. Huyu binti ananipenda sana, hata mimi nampenda pia. Taratibu baadhi ya ndugu, marafiki zake nikaanza kuwafahamu, ndio, na wengi wanamzungumza vizuri, lakini ni binti ambaye amechangamka sana. Yani amechangamka, yani machepele kwenye kuongea, amechangamka sana. Napenda ucheshi wake, napenda uchangamfu wake. Hata mimi pia najisikia furaha sana, kwa sababu mimi Meshack, mimi ni mpole. Kwa hiyo binti amekuja kwenye maisha yangu, basi kuna wakati naona kama vile ni binti ambaye amechangamka sana. Meshack anasema, nakumbuka siku moja nikiwa nimeketi hapa, nikiwa chuo. Sasa tumemaliza masomo. Meshack anasema, nikasema natamani sana sana nipate muda wa kujiandaa ili tuweze kutoka. Meshack anasema, nikamwambia mpenzi wangu nataka leo jioni tutoke. Sisi ni wanachuo, tuna uhuru. Naomba leo tutoke tukazungumze baadhi ya mambo yetu, tuweke vitu vyetu sawa. Meshack anasema, Nasma akaniambia kitu. Akaniambia sijisikii vizuri kabisa. Nikamwambia una shida gani? Meshack anasema, Nasma akaniambia unajua umefahamu marafiki zangu, lakini hujawahi kufika nyumbani kwetu, yani kwetu kabisa, kwa babangu na mamangu. Nikamwambia ndio, si wakati hata kwetu sisi, mbona sisi tupo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini hatua ya kuanza kupelekana nyumbani si bado. Lakini kwa washikaji nini, ni kawaida kujua kwamba niko na fulani hivyo. Akaniambia ndio, lakini mimi natamani leo niende tu nyumbani, yani sitakuwa hostel, nataka niende nyumbani kabisa, nyumbani nikalale tu, siko sawa. Nikamwambia kwa nini, una shida gani? Meshack anasema, Nasma akaniambia kitu. Akaniambia unajua, kwa sababu hujawahi kutaka kujua vingi kuhusu babangu na mamangu, hizi taarifa zinaweza zikawa mpya kwako. Nikamwambia kuna shida gani? Meshack anasema, Nasma akaniambia kitu. Akaniambia mama anaumwa. Mamangu hayupo sawa kwa muda mrefu sana. Mamangu anaumwa sana, hayuko sawa. Kwa hiyo mama akishaanza kupata tabu, basi mara nyingi mimi nakosa amani. Nikamwambia mama anaumwa kwa muda mrefu, anaumwa nini?
Meshack anasema Nasma akaniambia mamangu mimi ana kansa. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamuuguza kwa muda mrefu sana. Ila mimi nishajua, yani tushajua kwamba si mtu wa kupona, lakini hauwezi ukasema si mtu wa kupona. Meshack anasema nikamwambia pole sana. Kwa hiyo sasa mbona siku zote uko na furaha, umechangamka na hata marafiki zako wanaonyesha kuchangamka na wewe? Kwa hiyo mmekwama nini na nini kinatakiwa? Meshack anasema Nasma akaniambia kitu. Akaniambia akiwa katika hali kama hii, hali kama hii alionayo ni hali ambayo mara nyingi inataka watu wanaomwangalia, uangalizi wake pale nyumbani, baba hawezi mwenyewe. Kwa wakati mwingine tunashindwa kumudu gharama za mtu kumhudumia, kwa sababu mimi nasoma. Ndugu zetu familia za Kiswahili, nafikiri unazifahamu familia zetu za Kiswahili hizi. Meshack. Mtu anakusaidia kipindi cha mwanzo, baadaye unachokwa. Watu wanatamani ufe tu wakapumzike, yani watu wapumzike kushakufa. Pale kwa mama ashakaa kila mtu ameshindwa. Kwa ndio maana unaona mimi siwezi. Kwa tumekuwa tunaweka watu tunawalipa, inashindikana saizi. Meshack anasema nikamwambia kwa hiyo sasa hivi kinatakiwa nini? Ningepata pesa niweze kumweka mtu wa kazi, hata mdada tu awe anamhudumia mama, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anakaa na mama ameshaondoka. Yaani nimepata kuchanganikiwa, sijui nifanyeje Mesha. Halafu nitoe hapa niende kukaa sehemu kweli, ninywe kinywaji kishuke kweli, siwezi. Meshack anasema nikaombe, kwa hiyo kiasi gani kinahitajika? Pengine alipo hata miezi 6. Meshack anasema kwa mara ya kwanza natoa kiasi kikubwa cha pesa. Huyu Nasma akaniambia